Miaka buku, miaka nenda rudi, utani huu upo. Na ukimwona mtu anachukia juu ya utani, huyo sio Mtanzania mwenye ndugu. Anajua Utanzania na ukali, anajua utani na katika taifa. Unajua utani Tanzania hii upo kuanzia makabila na kwenye utani wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ukimwona mtu anachukia kwa ajili ya utani huu ambao huaga tunauendeleza, muangalie mara mbili mbili, unakuta huyu hana ndui ya Kitanzania. Kwa hiyo mimi wala hata sichukii. Huyu nasema ni mnyama ambao kama wanyama wengine. Leo anacheza dhidi ya timu gani ile Bravos sijui.
Jina kagumu.
Kaina kajina kagumu kagumu Bravos. Nasikia ameteremka jana sio saa 10 kimya kimya. Kwa hiyo saa 10 nitaenda kwa mcheki mtani kwenye banda kwa hiyo taifa siendi kwa sababu mimi na maumivu ya kufungwa jana na Al Hilal. Kwa hiyo nitakwenda pale kwenye mabanda umiza. Kwa hiyo mimi nitakuwa upande wa Bravos. Akishinda nashangilia, akifungwa mtoto wa Mudi na fly vile vile. Kwa hiyo sasa, nimuombee mtani wangu ashinde asishinde atajua yeye mwenyewe, lakini kwetu sisi bado tunapitia mazingira magumu, na najua akishinda leo tutakula matusi mengi sana mtaani, tutakula matusi sana mtandaoni. Kwanza ngoja tuendelee kwanza tutobole tobole, maana watoto wa Mudi na wao wana walikuwa na vidonda vingi sana mwilini na walikuwa na sumu nyingi sana mwilini. Sasa acha na wenyewe kwanza zile sumu endelee kuzitapika. Walizitapika dhidi ya Azamu, wakazitapika dhidi ya Tabora, wamezitapika jana dhidi ya Al Hilal. Sasa leo tena akishinda wataendelea kuzitema zile nyongo. Sasa kila la heri Bravos. Wakishinda Bravos nashangilia, ila akishangilia akifungwa mtoto Mudi, kidogo kidogo itanitia mashaka. Kwa kweli michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa kwetu sisi imeanza vibaya.
Wanasema Young Africans wana mengi ya kujifunza kwa Simba, sasa kwenye mashindano makubwa kama ya klabu bingwa. Simba wamekuwa wazuri sana michezo yao hasa ya nyumbani, klabu bingwa ukilinganisha na nyinyi Young Africans, lakini msimu uliopita mmefanya vizuri sana. Unakubaliana kwamba mnayo mengi ya kujifunza kwa mnyama?
Kila mmoja anatetea nembo yake. Kila mmoja anatetea nembo yake kwa sababu sisi Yanga tuna uongozi wetu na wao wana uongozi wao. Katika misimu ambao Simba alifanya vizuri ni ile misimu ya nyuma, robo fainali mara 4 mfululizo alobeba ubingwa. Sisi tukaja kufika juzi juzi robo fainali, mwisho siku tumekuja kutolewa na dhidi ya nani hawa nani? Hii timu kutoka South Africa hawa nani? Mamelodi Sundowns. Tumetolewa kwa goli ambao lilikataliwa, tukaingia matuta, mwisho siku tukatolewa. Kwa hiyo kujifunza kwao sio ni cha kwenda kujifunza, bali kinachotakiwa viongozi sasa hivi wasimame na wachezaji, wakae wima, waangalie mapungufu, na kama kocha huyo amemweka kama kiraka, basi litakavyofunguliwa dirisha dogo, basi yule kocha kutoka Algeria yule ambao alisema anasubiri likizo pamoja na dirisha dogo. Kwa hiyo huyu kocha kama wataona wamemweka kama kiraka, bora watuambie mapema, ila mimi najua hawawezi kulisema, ila wao wamesema amemleta kama kocha wa Yanga. Kwa hiyo kama kocha huyu ataendelea kuboronga, dhahiri kabisa niwaambie mashabiki wa Yanga, kocha kutoka Algeria anakuja kutoa dirisha dogo.
Mkipigwa zingine tatu unaweza ukahamia kwa wanyama ambao wao wana raha hivi sasa.
Duniani kote mimi nasema sina timu nyingine zaidi ya Yanga. Duniani kote. Kwanza mimi sio shabiki wa mpira huyo, mimi shabiki wa klabu. Hao wote ambao unaona wamechipuka sasa hivi, hao wote wamekuja Yanga hii ya pila uinome. Wote unaona wamechipuka sasa hivi, unaona wanatamba tamba kwenye mitandao. Wote wamekuja Yanga hii ambao tulikuwa tunakula la. Mimi Yanga hata ifungwe miaka buku, nitasimama pale pale daima, mbele nyuma mwiko, timu kwanza mtu baadaye. Na ndio maana wakati naongea nimesema kocha huyu hata kitimuliwa, nasema timu kwanza mtu baadaye aende. Kocha atakayekuja naye nampongeza vile vile, aje aitumikie klabu ya Yanga, naye akiguduliwa nasema pale pale tena, daima mbele nyuma mwiko, timu kwanza mtu baadaye. Yaani mimi hata ifungwe mara hivi nilishindwa kuhama Yanga ile ya bakuli ile ya Zahera, kocha mkuu wa Yanga anatembea kwenye majukwaa kule anatembeza bakuli, nimeshindwa kuhama. Yaani kama kuna shabiki alishindwa kuhama Yanga ile ya Zahera ile kipindi kile cha utawala wa Msoro, kama kuna mtu shabiki alishindwa kuhama Yanga ile, huyo ahami miaka buku. Na ndio maana safari hii kipindi hiki wakati huu mgumu, tunataka tuangalie shabiki bora yuko wapi, shabiki wa timu yuko wapi. Huu ni wakati sahihi. Yanga taifungwe magoli 100 uwanjani na kwenda hata mikoani kama na nauli naenda, hapa ahami mtu kaka.
Pale kwako nikifika mara nyingi na kutoa napiga zile nyimbo za Yanga. Huu wimbo Yanga hii unaifungaje bado unaendelea kupigwa?
Nyimbo zinapigwa kama kawaida kwa sababu hizi ni nyimbo za Yanga. Kwa sababu hizi nyimbo sio kusema za taarabu wala bongo flava. Hizi nyimbo ni za Yanga. Nagonga na woga nazigonga zaidi zaidi. Yanga siku inacheza saa 12 kukipambazuka tu.
Nafungulia sabufa langu napiga Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Dube huyo, Dube huyo kampa Baleke kaitaka tena. Kaka ni hatari kaka.
Dube huyo, Dube huyo kapewa na Azizi kaanguka chini.
Bwana wewe. Tumempa jana mwanangu Dube dei miaka buku, miaka nenda rudi, utani huu upo, na ukimwona mtu anachukia juu ya utani, huyo sio Mtanzania mwenye ndugu, anajua Utanzania na ukali, anajua utani na katika taifa. Unajua utani Tanzania hii upo kuanzia makabila na kwenye utani wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ukimwona mtu anachukia kwa ajili ya utani huu ambao huaga tunauendeleza, muangalie mara mbili mbili, unakuta huyu hana ndui ya Kitanzania. Kwa hiyo mimi wala hata sichukii. Huyu nasema ni mnyama ambao kama wanyama wengine. Leo anacheza dhidi ya timu gani ile Bravos sijui.
Jina kagumu.
Kaina kajina kagumu kagumu Bravos, nasikia ameteremka jana sio saa 10 kimya kimya. Kwa hiyo saa 10 nitaenda kwa mcheki mtani kwenye banda kwa hiyo taifa siendi kwa sababu mimi na maumivu ya kufungwa jana na Al Hilal. Kwa hiyo nitakwenda pale kwenye mabanda umiza. Kwa hiyo mimi nitakuwa upande wa Bravos. Akishinda na shangilia, akifungwa mtoto wa Mudi na fly vile vile. Kwa hiyo sasa, nimuombee mtani wangu ashinde asishinde atajua yeye mwenyewe, lakini kwetu sisi bado tunapitia mazingira magumu, na najua akishinda leo tutakula matusi mengi sana mtaani, tutakula matusi sana mtandaoni. Kwanza ngoja tuendelee kwanza tutobole tobole, maana watoto wa Mudi na wao wana walikuwa na vidonda vingi sana mwilini na walikuwa na sumu nyingi sana mwilini. Sasa acha na wenyewe kwanza zile sumu endelee kuzitapika. Walizitapika dhidi ya Azamu, wakazitapika dhidi ya Tabora, wamezitapika jana dhidi ya Al Hilal. Sasa leo tena akishinda wataendelea kuzitema zile nyongo. Sasa kila laheri Bravos. Wakishinda Bravos na kushangilia. Ila akishangilia akifungwa mtoto Mudi, kidogo kidogo itanitia mashaka. Kwa kweli michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa kwetu sisi imeanza vibaya.
Wanasema Young Africans wana mengi ya kujifunza kwa Simba, sasa kwenye mashindano makubwa kama ya klabu bingwa. Simba wamekuwa wazuri sana michezo yao hasa ya nyumbani, klabu bingwa ukilinganisha na nyinyi Young Africans, lakini msimu uliopita mmefanya vizuri sana. Unakubaliana kwamba mnayo mengi ya kujifunza kwa mnyama?
Kila mmoja anatetea nembo yake. Kila mmoja anatetea nembo yake kwa sababu sisi Yanga tuna uongozi wetu na wao wana uongozi wao. Katika misimu ambao Simba alifanya vizuri ni ile misimu ya nyuma, robo fainali mara 4 mfululizo alobeba ubingwa. Sisi tukaja kufika juzi juzi robo fainali, mwisho siku tumekuja kutolewa na dhidi ya nani hawa nani? Hii timu kutoka South Africa hawa nani? Mamelodi Sundowns. Tumetolewa kwa goli ambao lilikataliwa, tukaingia matuta mwisho siku tukatolewa. Kwa hiyo kujifunza kwao sio ni cha kwenda kujifunza, bali kinachotakiwa viongozi sasa hivi wasimame na wachezaji, wakae wima, waangalie mapungufu, na kama kocha huyo amemweka kama kiraka, basi litakavyofunguliwa dirisha dogo, basi yule kocha kutoka Algeria yule ambao alisema anasubiri likizo pamoja na dirisha dogo. Kwa hiyo huyu kocha kama wataona wamemweka kama kiraka, bora watuambie mapema, ila mimi najua hawawezi kulisema, ila wao wamesema amemleta kama kocha wa Yanga. Kwa hiyo kama kocha huyu ataendelea kuboronga, dhahiri kabisa niwaambie mashabiki wa Yanga, kocha kutoka Algeria anakuja kutoa dirisha dogo.
Mkipigwa zingine tatu unaweza ukahamia kwa wanyama ambao wao wana raha hivi sasa.
Duniani kote mimi nasema sina timu nyingine zaidi ya Yanga. Duniani kote. Kwanza mimi sio shabiki wa mpira huyo, mimi shabiki wa klabu. Hao wote ambao unaona wamechipuka sasa hivi, hao wote wamekuja Yanga hii ya pila uinome. Wote unaona wamechipuka sasa hivi, unaona wanatamba tamba kwenye mitandao. Wote wamekuja Yanga hii ambao tulikuwa tunakula la. Mimi Yanga hata ifungwe miaka buku, nitasimama pale pale daima, mbele nyuma mwiko, timu kwanza mtu baadaye. Na ndio maana wakati naongea nimesema kocha huyu hata kitimuliwa, nasema timu kwanza mtu baadaye aende. Kocha atakayekuja naye nampongeza vile vile, aje aitumikie klabu ya Yanga, naye akiguduliwa nasema pale pale tena daima mbele nyuma mwiko, timu kwanza mtu baadaye. Yaani mimi hata ifungwe mara hivi nilishindwa kuhama Yanga ile ya bakuli ile ya Zahera, kocha mkuu wa Yanga anatembea kwenye majukwaa kule anatembeza bakuli, nimeshindwa kuhama. Yaani kama kuna shabiki alishindwa kuhama Yanga ile ya Zahera ile kipindi kile cha utawala wa Msoro, kama kuna mtu shabiki alishindwa kuhama Yanga ile, huyo ahami miaka buku. Na ndio maana safari hii kipindi hiki wakati huu mgumu, tunataka tuangalie shabiki bora yuko wapi, shabiki wa timu yuko wapi. Huu ni wakati sahihi. Yanga taifungwe magoli 100 uwanjani na kwenda hata mikoani kama na nauli naenda hapa ahami mtu kaka.
Pale kwako nikifika mara nyingi na kutoa napiga zile nyimbo za Yanga.
Huu wimbo Yanga hii unaifungaje bado unaendelea kupigwa?
Nyimbo zinapigwa kama kawaida kwa sababu hizi ni nyimbo za Yanga, kwa sababu hizi nyimbo sio kusema za taarabu wala bongo flava, hizi nyimbo ni za Yanga. Nagonga na waga nazigonga zaidi zaidi. Yanga siku inacheza saa 12 kukipambazuka tu. Nafungulia sabufa langu napiga Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Dube huyo, Dube huyo kampa Baleke kaitaka tena. Kaka ni hatari kaka.
Dube huyo, Dube huyo kapewa na Aziz Kango.